Legend Pele atakumbukwa na rekodi zake ni bora muda wote. Pumzika kwa amani. Gwiji wa soka Brazil Pele, mmoja wa wachezaji bora zaidi wakati wote, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 82. Mshambuliaji huyo wa zamani ambaye ndiye mchezaji pekee katika historia kushinda vikombe vitatu vya kombe la dunia, aliaga dunia katika hospitali ya Albert Einstein mjini Sao Paulo kufuatia kuugua saratani. Pele ambaye ni mfungaji bora wa muda wote wa Brazili akiwa amefunga mabao 77 katika mechi 92, alikuwa kinara wa mchezo huo baada ya kushinda kombe la dunia mwaka 1958 akiwa na umri wa miaka 17, akifunga mabao mawili kwenye fainali na kuwashinda wenyeji. Ujumbe kutoka kwa akaunti rasmi ya Twitter ya Pele siku ya Alhamisi ulisomeka na nukuu maneno yake: msukumo na upendo viliashiria safari ya mfalme Pele ambaye aliaga dunia kwa amani leo. Upendo, upendo na upendo milele, ndivyo alivyoandika. Binti wa Pele, Kelly Nascimento, ambaye ametoa taarifa kuhusu afya babake kutoka hospitalini, aliandika kwenye Instagramu na nukuu maneno yake: kila kitu tulicho nacho ni shukrani kwako, tunakupenda sana, pumzika kwa amani. Siku tatu za maombolezo ya Pele zimetangazwa na serikali ya Brazili. Pele alizaliwa Edson Arantes do Nascimento katika familia maskini huko Sao Paulo. Alishinda kombe la dunia la mwaka 1958, mwaka 1962 na mwaka 1970 akiwa na timu ya taifa ya Brazili. Majeraha yalizuia mchango wake katika ushindi wa Brazili mwaka 1962 nchini Chile, lakini akawa mchezaji bora wa michuano hiyo miaka 8 baadaye, Brazili ilipokusanya moja ya timu bora zaidi za wakati wote na kubeba kombe la Jules Rimet nchini Mexico kwa ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Italia. Pele alifunga bao la ufunguzi. Bao hilo linamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji watano pekee waliofunga katika fainali mbili za kombe la dunia, na kutokana na uchezaji wake mwaka 1958 anasalia kuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kufunga bao kwenye michuano hiyo. Jumla Pele alifunga mabao 12 katika mechi 14 za kombe la dunia na pia kutoa pasi za mabao 10, nyingi zaidi kuliko mchezaji yeyote katika historia ya mashindano hayo. Na ukumbusho ni kwamba alikuwa zaidi ya mfungaji mabao. Ni mabao yake ya kuvutia aliyofunga ambayo yalimfanya kuwa gwiji wa Santos katika ngazi ya klabu. Pele anashikilia rekodi ya mabao ya muda wote wa watani wake na kuwasaidia kushinda mataji mawili ya Copa Libertadores na mataji 6 ya ligi ya Brazil wakati wa kipindi cha miaka 18 na klabu hiyo. Pele ambaye alifunga mabao 1281 katika michezo 1363 kwa klabu na nchi wakati wa maisha yake ya soka. Alimaliza siku zake za kucheza huko New York Cosmos na kustaafu soka mwaka 1977. Baada ya kustaafu, Pele alifanya kama balozi wa mpira wa miguu. Mnamo mwaka 2013 alitunukiwa tuzo ya FIFA Ballon d'Or kwa kutambua kazi yake na mafanikio yake. Mnamo mwaka 2020 alitajwa katika timu ya ndoto ya Ballon d'Or bora zaidi wakati wote.